Naomba nisalimie kanisa. Yesu asifiwe. Wale wenye uhai waseme amina. Tunaomba mwezi wa 7 mwaka huu watu waongezeke, kisibaki kiti kimoja kiko wazi. Biblia inasema inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe. Shughuli ya kuwaleta kanisani inakuhusu wewe, sio shughuli ya mchungaji wako. Kazi yake yeye analetewa, yeye anachunga. Habari ya kuwatafuta huko mtaani waliko ni wewe. Kwa hiyo inategemea namna vile unaishi na unaelewa wewe ni nani. Kama wewe uko hapa kanisani, kuna mtu mmoja alihangaika mpaka wewe ukafika kanisani. Hangaika na wewe mtu mmoja aje kanisani. Hakikisha mtu mmoja anakuja wapi? Kanisani. Usiridhike kuwa hapa kanisani peke yako. Mwambie Mungu akusaidie, ulete mtu mwingine. Mchungaji ataulizwa kazi ya kukuchunga wewe, na wewe utaulizwa kazi uliyoifanya kwa ajili ya Bwana. Sio kutoa michango peke yake, lakini kuwaleta watu kanisani ndiyo sadaka iliyo na maana kuliko kitu kingine. Kuokoa roho ya mtu mmoja ndiyo dhamana iliyokuu na utatoa hesabu. Jitahidi sana umlete mtu kanisani. Muokote kokote aliko, mweleze uzuri wa Yesu, mlete kanisani. Usiridhike wewe umekaa kwenye kiti na kuna mmoja leo analewa, kuna mmoja ajui Yesu, kuna mmoja ameenda kwa waganga mpaka amechoka na ajui njia mahali pa kwenda kupona. Fanya mlete hapa. Jifunze kuwa mwinjilisti. Zamani tulipobatizwa nikiwa na miaka 13, 14, tulikuwa tukifundishwa kwenda kuwatafuta watu hata walioko maporini, kuwaleta kanisani kwa nguvu zote na kwa akili zote, lazima waje kanisani. Sio wote watatamani kuja kanisani, lakini mwambie Mungu akupe akili ya kimungu na kibali umlete mtu kanisani. Kuna mtu hapendi kuja kanisani, lakini siku moja akija atatamani kuja tena na tena na tena na tena. Haleluya. Narudia, usiridhike wewe kukaa kwenye kiti kanisani. Ukigeuka nyuma unakuta viti havina watu, haujisikii vibaya? Naliuliza tu kanisa la Mungu, haujisikii vibaya? Yaani hujisikii vibaya kweli? Umekaa kweli wewe unajua kwamba kuna kwenda mbinguni, alafu kuna mtu hajui kama kuna kwenda mbinguni, yuko tu anakufa, unamuona, na pengine hata akifa mazishi yake unahudhuria, unaenda kuzika, na unajua anakufa hajapokea Yesu. Mwambie habari ya Yesu kila mara, awe ni jirani yako, mpangaji mwenzako, mwambie Yesu ni mzuri, Yesu anaokoa, twende kanisani, hata uende tu kaone, tutembee tu. Unakosa ushawishi kweli? Ulijitahidi ukavaa vizuri sana ukapata mume, mbona huwezi kujitahidi kumleta mtu kanisani? Akili ile ile uliyotumia kumpata mume mzuri, mke mzuri, itumie ile ile kumfanya mtu mmoja apende kuja kanisani. Maandiko yanasema kila kazi ya mtu itapimwa kwa moto, na kazi yako ikiteketea, na wewe utakwenda na maji. Uelewe, narudia, kazi ya kuwaleta watu kanisani sio ya mchungaji. Mchungaji kazi yake ni kuchunga walioletwa. Wewe kazi yako ni kuwatafuta na kuwaleta. Narudia tena, mtu mmoja alikosa kula akafunga, mtu mmoja alikuwa hajalala akakutafuta wewe ukaja kanisani. Mtafute mtu aje kanisani. Hata wale wasiotaka tunawafanyaga wanataka tu kuja kanisani. Haleluya. Unasema kama wamepungua wakienda, wache tu waende. Hakuna wache waende, unajua wanaenda wapi? Unadhani wakitoka wanaendaga kwenye kanisa lingine? Hata huko hawaendagi. Wacha nikwambie ukweli. Wanaishiaga huko, wanakuwa nafia huko. Jitahidi. Na wale mliopo msimame na msimame kama ndugu. Mkae hapa kanisani kama familia. Mpendane kama familia. Biblia inasema ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe. Usiishi kanisani ukiwa na visasi. Kisasi, mtu mmoja akiona huwezi kumsamehe anaondoka. Usipojua kusamehe watu wataondoka. Wasamehe waliokukosea. Mfundishe mtu upendo wa Mungu abaki kanisani. Jifanye kuwa wewe sadaka kwa ajili yake. Umia ndiyo amekukwaza, lakini vumilia ili yule mtu asiondoke miguuni kwa Mungu. Kuna mwingine hata akikukwaza hajui amekukwaza. Yeye anaona ndio maisha ya kawaida kama wanavyoishi wengine nje. Lakini ukimsamehe siku moja atajua kwamba kuna msamaha, kumbe sikubaki pale kwa kuwa ni mimi nilibaki, ila kuna mtu alinisamehe, ndio maana nimeendelea kuwepo. Haleluya. Wengine wanakuja jinsi walivyo, lakini kanisa naamini litawabadilisha.
Watu watakao kuja jinsi walivyo, wakija akiwa malaya usiwafukuze, washuhudie uzuri wa Yesu. Waambie kwa nini upo kanisani hapa, Yesu anakupenda. Anataka uache 1 2 3. Ataacha tu. Usimchukulie vibaya. Usimshutumu. Mashutumu yanaondoa watu kanisani. Yanaondoa watu. Mtu kama mimi leo nilikuwa nimefika mahali, wacha nikwambie ukweli, nikasema nitarudi kwenye dini yangu ya Kiislamu. Ni maana huku nalitangaziwa amani nikakutana na vita. Nalitangaziwa upendo nikakutana na chuki. Nikakutana na roho ya uuaji. Baadaye Mungu akaniambia hata niliowakusanya kuwepo hapo kanisani hawakuwa wazuri. Ndio maana ukiona kitu kinainuka kwa mtu, ujue alikuja akiwa mtu mbaya. Na ndio maana leo nimemgeuza awe mzuri. Kwa hiyo atakuwa mzuri. Kwa hiyo wote tuliokaa hapa ni watu wabaya sana, lakini tunajaribu kuvumilia ili kwamba mtu mmoja abadilike kupitia wewe. Usiwe mjinga na kufurahia mtu mwingine anaondoka kanisani. Wache tu waende, utabaki peke yako. Hata mchawi ana wachawi wenzie, wewe utabaki peke yako. Na unafurahia tu. Hata hapo ukiambiwa piga piga nako haupigi, unamfitini mpaka Mungu. Inaonyesha moyo wako ukoje ndani yako. Moyo wako una uchungu, moyo wako una hasira, moyo umejaa kiburi. Yaani hata mchungaji kapiga kelele mara 10, shangilia Yesu, umekaa tu umenuna. Na unafurahia wengine waondoke. Tunamwomba Mungu aishie milele awarudishe wote walioondoka mahali hapa, warejee katika jina la Yesu. Iwe usiku au mchana, lazima warudi katika jina la Yesu. Na tunatuma malaika kule waliko, waseme na wao kwa nguvu, wakawarudisha kwenye madhabahu ya Bwana. Sijui kwa nini nimeongea hivi, lakini nimeongea kwa sababu ni kanisa la Mungu na ni nyumba ya Mungu. Usifurahie mtu mmoja kuacha kuabudu kwa sababu yako. Usifurahie. Ikiwa mwenyewe aliacha enzi na utukufu akashuka kwa ajili yako wewe uliyekuwa mchawi, mwana wa mwanamke mchawi, akaja akashuka kwa ajili yako, mbona wewe usigharimike kwa ajili ya mwingine? Haleluya. Mmepata mchungaji mzuri anawaandalieni mikutano, zingine hata washurutishi na mambo mengi. Lakini kwa nini msijue kusimama na kuishi kwenye hiyo neema? Msaidieni mchungaji wenu kuhubiri Injili. Msaidieni watu warudi. Vikao visivyo vya lazima hakuna haja kupelekana kwa wachungaji. Mkigombana wawili si msameane wawili, kwani mpaka vikao vya kanisa? Mumegombana wawili mnaenda kushitakiana kanisani? Hapana, msamehe mwingine kwa sababu na wewe kuna watu umewakosea, wamekusamehe. Na wengine wamekusamehe hata hujawaomba misamaha. Haleluya. Nimeongea haya sijajua kwa nini. Mimi nalifahamu hili kanisa vizuri sana. Nimeona kuna shida nitasema. Na pengine Mungu hakuniita kwa sababu tu niimbe, lakini nione shida. Na hii shida mimi hapa ni nyumbani, wacha niiseme kwamba kama kuna mtu ulimsababisha ameondoka hapa kanisani, kamtafute. Yaani wewe ndio ufanye kazi ya kwenda kumtafuta mpaka arudi, maana sababu ya kuondoka kwake ni wewe. Wache waende tu. Kwani nini? Bwana ana watu wengi, kawalete. Wako wapi? Au wengi unawajua wewe wako wapi? Mbona wako hapa? Wako kule wanakunywa pombe, wako kule wanalewa, wako kule wanafanya umalaya, wako kule wanafanya uchawi. Kawalete wale wengi. Haleluya. Baba ninakusalimu na ninakupenda sana. Mama ninakupenda sana. Wachungaji nawapenda sana. Ninaamini hiki nilichoongea mbingu zimesikia na hii madhabahu itakaa na hili neno, na Mungu atakuwa shahidi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kwaya ilikuwa na watu 40, wanabaki watu 10 na unachekelea. Mwanakwaya, muulize mwenzako uliondoka hapa kwa nini? Rudi nyumbani. Mimi nilisema narudi kwenye Uislamu wangu, sitaki kabisa. Lakini Mungu akaniambia ukiona watu wako kanisani ni wabaya kuliko walioko nje, kwa kuwa niliwaona hivyo, ndio maana nimewaleta kanisani ili niwabadilishe. Kwa sisi ni wabaya. Sasa tusijivunie ule ubaya tukaendelea kutenda ubaya tukiwemo hata nyumbani mwa Mungu. Haleluya. Asante waimbaji wote mliotangulia, Yesu awatunze, awainue, wape ujasiri, wape kusimama. Siku moja msije mkarudi nyuma. Ukiona watu hawakupigi vigelegele usikasirike.
Maana Mungu anaandaa vigelegele kule nje kwenye mikutano. Bwana awape mikutano mingine ya injili huko nje, mkihudumu wapigie. Mimi nilipigiwa sana vigelegele, lakini ndimi zile zilizonipigia vigelegele ndio zilikuja zikanirarua. Kwa hiyo kuna wakati mwingine usivitamani tu, ukikaa kimya bora ukae kimya, wewe imba ondoka. Maana kuna siku zitakurarua hizo hizo ndimi. Ina inena kwa waimbaji ambao unategemea watu wakupigie makofi na vigelegele. Na wasipokupigia unaona kama vile haujafanya kazi. Hapana, si wamesikia? Si uliimba ukasikia? Umemalizana na wao. Haleluya. Vile viti vije vikae mpaka kule mwisho. Siku ile tumekuja tumekuta watu wamekaa mpaka kule mwisho. Tafadhali waambie watu waje kanisani. Usifurahie kubaki peke yako. Kuna watu wanadhani watakwepa hukumu. Hiyo ni kazi ya mchungaji. Na wewe ni mchungaji kwa mwingine. Utahukumiwa tu vizuri sana. Haleluya. Amina.